Maisha ya watu wanaoishi katika ukanda wa pwani wa Tanzania yanategemea kwa kiasi kikubwa shughuli za uvuvi. Uvuvi wa samaki au viumbe vya jamii ya pweza ni moja katika uvuvi unaosaidia jamii hizo kuongeza kipato chao. Katika miaka ya karibuni kumeripotiwa kupungua sana upatikanaji wa pweza katika maeneo mengi hapa Zanzibar. Hii inatokana na kuongezeka mahitaji ya ulaji kwa jamii pamoja na biashara ikiwemo sekta ya utalii. Pweza wengi wanaopatikana ni wadogo na wenye uzito hafifu. Lakini katika masiku ya karibuni, wadau mbalimbali kwa kushirikiana na idara ya maendeleo ya uvuvi wameanzisha juhudi maalum katika kuhakikisha kuongeza uzalishaji kupitia ufungaji wa maeneo madogo. Juhudi hizi zimeonekana kuanza kuzaa matunda na kuleta tija kwa kiasi kikubwa. Mchakato wa uanzishaji wa maeneo haya wa kuongeza uzalishaji unahitaji kuasisiwa kwa umakini mkubwa. Kupitia filamu hii inayoelimisha juu ya hatua zinazohitajika kufuatwa katika uanzishaji wa maeneo madogo ya kuongeza uzalishaji wa uvuvi wa pweza, wanaelezea uzoefu na hatua mbalimbali walizochukua kama ifuatavyo.
Hili zoezi la kulimbika pweza tulilipata kutokana na wazee wetu. Ina maana kama tulilirisi hapa kutokana na wazee wetu. Ukweli tumelipata kutokana na faida kubwa iliyotokea baada ya kulimbika pweza. Katika kuvuna kwake pweza wanakuwa na baraka kubwa sana ndani ya kijiji, wanatia kijijini pesa nyingi sana kutokana na mazalio ya pweza.
Baada tu ya kuona kwamba rasilimali kubwa ya bahari imeanza kutoweka, hususani viumbe vya pweza na matumbawe, sisi kama kamati tuliamua kukaa na kuzaa fikra ya pamoja, nini tufanye ili kuzuia rasilimali ile ya bahari isiweze kuondoka. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tulianzisha kufanya ni kuweka mikutano kwa wanajamii tukishirikiana na serikali ya sheha na wadau mbalimbali. Tunashukuru kwamba tulipiga hatua juu ya swala hili, ingawa tu kwamba kazi yoyote inakuwa na changamoto zake na faida zake, lakini tunashukuru kwamba ndani ya kazi hii faida imeanza kuonekana.
Kwanza tulieleweshwa kama kamati, tukapata elimu ya kutosha na tukafahamu. Baada ya kupata elimu kamati ikawa ni watumwa kwa jamii husika pamoja na jamii zote ambazo kwa zimetuzunguka. Na tulianza kwa mikutano wa kila kijiji kutoa elimu hii ya kujenga uelewa huu masuala ya hifadhi ya pweza. Alafu hatukutosheka na hapo, ikawa tunatumia mtu baada ya mtu kujenga uelewa vile vile katika uhifadhi wa swala hili ya pweza. Vile vile bado hapo hatukuridhika, tukaamua tuende shehia jirani tukishirikiana pamoja na sheha wetu, watu wa uvuvi na baadhi ya jamii kwenda kutoa elimu hii kwa pamoja, ili na wao vile vile wapate elimu hii ya uelewa ya hifadhi zetu hizi za pweza. Kuwapa faida tu hatukuridhika, tukaona je, tukiwapa faida tu hawa kwa maneno tu kweli tukameridhika? Baadhi tukawaita katika jamii yetu sisi, tukaonesha maeneo, tukatangaza redioni kwa maeneo fulani, maeneo fulani yamefungiwa katika jamii ya Fundo. Na kusudio letu kuu sisi ni kukuzisha kipato cha baharini cha mtu kwa mtu na jamii kwa pamoja. Kama sisi kamati tunavyotakana tufanye, kwanza tupite kwa jamii kuwapa elimu. Je, mmekubali? Mshakubali nyinyi jamii? Sawa sawa, eh? Kuna taasisi husika ambazo kwa idara husika tuzipite, tuandike barua kuomba maeneo haya hifadhi. Idara watawatuma watu wao wapeka Kuja kuyakagua maeneo husika ya hifadhi ya pweza. Je, haya maeneo yaliyoombwa yako wapi na yana ukubwa gani? Na wao ndio wahusika wakuu wa kuyakubali ama kuyakataa. Lakini hivi haya mambo kana kamati, lazima tuwe na watu wawili wahusika wakuu, awepo sheha, awepo mtu wa uvuvi. Yaani kama ushahidi, tutakapokwenda kule yaonekane masuala yamekubalika na wamekaa kwa pamoja. Yakishakubalika hapo, sheria ndogo tushazipanga, washakuja wale, ni lazima tuanze process nyingine ambayo kuwa ya kuweka maboya katika sehemu ambazo kuwa zimehifadhiwa kama alama.
Vigezo ambavyo tunakuwa tunavifunga, kwanza kabisa tunaitisha vikao vya wavuvi, tunajadili kwa pamoja kuhusiana na suala zima la eneo ambalo tutakuwa tunalifunga. Kitu cha pili, eneo ambalo tunalifunga liwe limeambatana na bahari kuu. Lakini pia eneo ambalo tunalifunga natakiwa liwe na wachuuzi wa kununua samaki.
Ili likubalike, liwe na sifa nzuri, kwanza liwe na ukaribu wa jamii, yani tuwe tuna uwezo wa kulilinda temu yote, masaa yote. Halafu kigezo cha pili ni kwamba liwe lina sifa ya uzalishaji. Sifa ya uzalishaji ni ipi? Ni kwamba ile sehemu kwanza iwe na matumbawe, iwe ina miamba ya pweza, halafu iwe panapatikana chakula cha pweza na samaki masaa 24. Jambo la pili ni kwamba eneo kwanza lisizidi 20%. Kwa maana gani? Eneo tukilichukua kubwa, baadaye sisi wenyewe tutakuwa tunashindwa kulilinda, halafu na sisi wenyewe tutakuwa hatupati ile sehemu, tutakwenda kutafuta riziki. Halafu jambo la tatu, iwe tumekubali sisi wenyewe jamii kwamba hili eneo tumelifungia. Kwa hivyo tushakubaliana, sio tena jamii tunakwenda kule kuharibu. Tumelikubali wenyewe, kwa hivyo wenyewe iwe ni walinzi tosha wa lile eneo.
Lazima kuwepo na kamati ambayo imejengwa uelewa wa kuweza kuendesha shughuli zake, pia kuweza kusimamia shughuli za uhifadhi. Tukija kwenye masuala ya uendeshaji, uendeshaji huu huwa ni ndani ya kamati. Kamati kwanza inajengwa uelewa juu ya uongozi, vipi inatakiwa iongoze, kuiongoza kamati yenyewe, jamii pamoja na sehemu husika ambazo zimehifadhiwa. Jambo la pili, wanatakiwa wawe na utawala bora ama hupewa taaluma ya kuwa na utawala bora, kwa sababu pasipo na utawala bora hatuwezi kufanikiwa. Jambo la tatu ni mawasiliano. Inajengwa uelewa juu ya mawasiliano, vipi watatekeleza shughuli mzima ya mawasiliano. Lakini jambo la nne ni juu ya mpango kazi, vipi kamati itaweza kuunda mpango kazi ili kuweza kufanikisha shughuli mzima ya uhifadhi. Tukitoka hapo, tutaangalia juu ya usimamizi. Kamati lazima ipewe ama ijengwe uwezo juu ya usimamizi. Usimamizi wapi kamati itasimamia? Ni kuisimamia ama kusimamia jamii yenyewe husika, lakini pia kuweza kusimamia kwenye maeneo ambayo wamehifadhi pweza. Usimamizi hauwezi kusimamia pasipokuwa na sheria.
Haikukaa tu kamati ikasema kwamba sie kama kamati ni kwamba tuweke sheria ndogo ndogo, lakini ilibidi kwamba tupite kwa jamii, ambacho kile alichokitaja jamii, alichokitaka jamii kwamba hichi kiingie katika sheria ndogo ndogo, ni kwamba ikawa katika doruso zetu vile kupita kijiji hadi kijiji, na badala ya hapo ni kwamba haikutosheleza hapo, iliondoka hapo ikaja katika uongozi wa sheria Baada ya kuja kwenye uongozi wa sheria vile vile ikaondoka hapa ikenda juu zaidi wilaya, ikaenda kwamba kule kwenda kuangaliwa. Sasa kile ambayo kimepitishwa na wananchi ni jamii wenye wao, ni kwamba na kule na huko vile vile yakaangaliwa kwamba hili linafaa, hili likaachwa, hili likaongezewa, kwamba tulitakiwa kitu kama hivyo. Lakini ndani ya sheria yetu ndogo ndogo ni kwamba tayari tuliambiwa kama sio kwa sheria ikaje kwamba ikaje kuwa ambayo itayakiuka sheria mama, kwa maana tusikabakisha kama sheria ndogo ndogo. Sasa kutoka pale ni kwamba tayari ikaja kwa sheha sheria wa sheria ya Fundo akatia saini yake, ikaenda wilaya, ikaenda kwa waziri wa uvuvi, ni kwamba mahakama ukienda pale moto utakapokwenda polisi, wilaya, mkoa, ukifika ile sheria yetu ni kwamba baada ya kushakuhakikiwa na kukubaliwa ni kwamba utakuta tayari pale kwamba ipo inatumika. Na vile vile ndani ya sheria hii ni kwamba kuna adhabu mbalimbali. Kuna adhabu za jamii, kuna adhabu vile vile pengine za mgeni, na kuna adhabu za mwanakamati.
Ieleweke ya kuwa uti wa mgongo wa kufanikisha ufungaji wa maeneo ya kuongeza uzalishaji wa pweza ni suala la doria. Kuna doria aina mbili kuu. Moja ni kuzuia uharibifu usitokee na nyingine doria wakati wa tukio linatokea. Zote hizi mbili zinaweza kufanyika kwa mguu au kwa kutumia boti.
Doria ni uti wa mgongo wa uhifadhi wa pweza. Doria inatakiwa kuwa masaa 24. Bila kuwa na doria masaa 24, tulichokihifadhi basi hatutokivuna uzuri, kwa sababu wahalifu watatumia wakati ule. Tunatakiwa na kama tutafanya doria vizuri, basi tuna uwezo kwa sehemu tulioifunga kwa kuvuna tani 10 baada ya mavuno. Lakini bila kuwa na doria nzuri, tuna uwezo wa kupata tani 1 wakati wa mavuno. Kuna aina za doria, kuna aina mbili za doria. Kuna aina ya miguu na aina ya boti. Aina ya miguu, pale maji ambapo yatakuwa yametoka, tunakaa juu huku kuangalia sehemu ambayo tumekuwa sehemu tengefu. Vile vile tuna uwezo wa kuingia kwenye eneo lile kuliangalia. Aina ya boti, ina maana tupate boti kufika baharini kuliangalia eneo ambalo limekuwa tengefu. Vile vile kuna mpango wa doria. Mpango wa doria ambao tumeupanga. Tumeupanga mpango wa doria tarehe 10 wataenda fulani na fulani sehemu fulani, alafu tunaripoti kwa kamati baada ya kurudi doria. Tulichokikamata ni hiki, hatujampata mtu kwa wakati huu. Vile vile tunaripoti. Vile vile tunapoenda doria tunawakamata wahalifu mfano kama huu, halafu tunaripoti kwa kamati. Tulienda kwenye doria tarehe 26 mwezi wa 7, tukawakamata wahalifu 4 wakati wa usiku, na majina yao yapo, tukawaripoti kwenye kamati, tukawatoza faini ya kila mmoja shilingi 50,000, tukawataafisha mali zao zote.
Ni kwamba tunaweka kila baada ya miezi mitatu tunafunga pweza wetu, na utaratibu wetu wa kufunga pweza huwa tunakaa kamati, kamati inakaa inajadili nini cha kukifanya au tufanyeje siku gani. Kwa hivyo tunaita wanajamii, tunaitana na wanajamii. Kwa hivyo tunakaa pamoja na jamii yetu, tunapanga ni tarehe ngapi ya kuanza ufungaji wetu wa pweza na tarehe ngapi tuendelee na ufunguaji wetu wa pweza. Na pamoja na hayo kwamba tunapokaa tunatafuta eneo gani tengefu kwa mwaka huu, kwa sababu maeneo yetu huwa tunakuwa na maeneo mawili. Safari hii tunafanya eneo hili, baadaye tunafuatia eneo jingine. Sasa kwa bahati nzuri yale maeneo yetu wakati ule lazima tuwe tunaweka utaratibu wa kuyalinda.
Tukishamaliza hapo tena miezi mitatu tunakuja, haya tunafungua, tunapanga vipi, tunaalika wenzetu waliokuwa hawafungi pweza wanakuja kwa hesabu kama wawili watatu, wenzetu wanofunga wao wanakuja wote. Alafu na tunaweka milango ya kupitia, njia za kupitia.
Wavuvi kwa wapite milango hii mitatu, na wakati wa kurudi warudie hapo hapo. Wanaporudi wanafika pale wanapima pweza, anapata kilo, inategemea kilo shilingi 1000. Umepata 20 ngapi? Ndio inakuwa ndo inatazama na ile idadi ya kilo zako. Wenzetu walikuwa wanafunga pweza, wao wanakuja tu, hawaji kwa hesabu, wana uwezo wake wanakuja. Tena pale tunakaa pale, shughuli inafanyika kutwa mpaka maji yanajaa, tunarudi. Inakuwa siku mbili. Siku ya pili tunarudi tena, tunafuatilia mwendo ule ule. Na hapo hapo ndo tunakuwa na ulinzi. Ulinzi unakuwa saa nyingine tunaalika askari wanakuja kama wawili. Tukishamaliza hapo tunakaa hapo, hata tukishamaliza tumemaliza rimbo zetu siku mbili, tena panaruhusiwa wavuvi, wananchi wote namna kuwa wapi wapi wanakuja vua pale. Lakini kwa siku zake tena ajaje, tunakaa siku mbili, tunakaa mabamvua mawili. Tukishamaliza mabamvua mawili, wavuvi wenyewe wanahimiza, tufungeni. Tena tunawaita, tunafunga.
Kiufupi nilivyoipata ino kazi, tupitie kuna baraza la vijana, sawa, kama kikundi fulani cha baraza la vijana kuhamasisha vijana kujitafutia ajira wenyewe, sawa. Na mafunzo haya kiufupi yametutoa sehemu nzuri. Tulifundishwa uzito wake. Uzito wake hapo tunaangalia uzito wake hapa inakuwa 450, tunaandika kwenye buku, tunatoa kumbukumbu. Halafu tunamtoa, tunampima kichwa hiki hapa. Kwetu sisi tunasema demba. Urefu wake wa demba wote 14. Halafu tunampima urefu wake wote jumla. Hapa kafikia 84. Halafu tukishaondoka hapo tunamgawa hapa kati. Tunahesabu mke wa mwanzo, wa pili, wa tatu kwenda kushoto. Tunamwangalia huyu mke au dume, huyu tunasema ni dume. Sawa. Sasa dume huyu ina maana nywato zake hazijamalizia mpaka mwisho. Sasa na mke nywato zake zimemalizia mpaka mwisho. Sawa sawa. Ama vingine kama mike yake imekatwa sasa hatujaijua. Sasa huyu ina maana kiufupi hapa anakuwa na mstari miwili mke hapa kati. Ina maana ni mke. Sasa ina maana huyu tunasema dume na mstari wake umeenda hivi. Ina maana huyo tunasema ni dume.
Sasa na sisi kamati vile vile za uvuvi, badala ya mafunzo uliopata kupitia Mwambao na idara ya uvuvi, walitupa mafunzo mengi sana ikiwamo kumbukumbu. Walijua kwamba kumbukumbu ni muhimu sana, na tukawa na mabuku yetu ya kumbukumbu. Kuna buku la kumbukumbu za doria, kuna buku la kumbukumbu la fedha, kuna buku la kumbukumbu za vikao. Tunapoitana vikao, kila mmoja anatakiwa aandike jina lake katika buku la kumbukumbu za vikao, anasaini mwenyewe, sio kwamba atoke mtu mmoja tu aandike majina yote alafu asaini mwenyewe. Hilo haliwezekani. Na vile vile hata fedha zetu pale tunapokushanya mapato, tunaitana kamati, kila mmoja anakijua kile kilichopo, inaandikwa kwenye buku la fedha na buku la kumbukumbu za vikao. Ile fedha tunaipata inapelekwa benki. Vile vile kwenye doria tuna mabuku ambayo wale ambao wanakwenda kwenye doria lazima mtu aandike jina lake alafu asaini. Leo wamekwenda watu wangapi, kesho wamekwenda watu wangapi, muda gani na saa ngapi na wapi. Halafu vile vile pale ambapo tunapokamata wale wahalifu katika maeneo yetu, mimi napigiwa simu kama katibu ndiye mtoaji taarifa. Mimi napeleka taarifa kwa wenzangu, tunaitana vikao, halafu mwisho wake pale tunakuja yule ambaye mhalifu tulimkamata tunakuja naye kwenye kikao, tunamuita na sheha, tukiwa pamoja na sheha, ama siku nyingine anaweza kuwa yupo ama hayupo. Tunamsomea sheria zetu ndogo ndogo pale, kile ambacho alikamatwa nacho inatakiwa alipe.
Kamati za uvuvi kwa kushirikiana na kamati za maendeleo za shehia zinaweza kuanzisha utaratibu wa kukusanya mapato Ambayo yanatokana na uvuvi wa pweza na kuandaa mfumo wa ugawanaji mapato hayo, ikiwemo kusaidia shughuli za usimamizi, uendeshaji pamoja na shughuli nyingine za maendeleo.
Kamati yetu inapata fedha kutokana na mambo mawili makubwa. La kwanza, kupitia katika kuwakamata waharibifu katika eneo letu na kuwapiga faini. La pili ni upatikanaji wa fedha kutokana na maeneo yetu tuliyoyahifadhi na kupata zile pesa. Na pesa zinapopatikana zile katika maeneo yetu tunaohifadhi, tunagawa mafungu matatu. 30% za kamati, 30% za jamii na 40% za walinzi, kwa sababu walinzi wao hawana malipo anayolipwa isipokuwa siku ya ufunguzi, na wao kile kinachopatikana ndio posho lao. Sasa katika 30% zinazotumika kwa wanajamii ni kupitia katika vijiji vyetu, tukaona kero kubwa inayosumbua, ndo tunazipeleka zile hela na kufanyiwa utaratibu wa matumizi ya kero za jamii. Na 30 zile za kamati ni kupitia katika kamati yetu, kwa sababu kuna majukumu ya ubebaji wa hii kamati yenyewe, kuchukua vile pesa tukanunulia mafuta ya patrol ili kufanyia patrol katika eneo letu la hifadhi.